Na nafikiri idadi ya nchi zinafika nchi 24 ambazo Watanzania wameweza kwenda kukagua. Na kama nilivyokutajia hizo nchi, kuna nchi nyingine kwa kweli kwa mazingira yake zilikuwa zina changamoto. Kwa mfano Kongo kwa muda mrefu ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa na vita, na vile vile Kongo kulikuwa na ugonjwa kama wa Ebola. Kwa hiyo watu wengi wa Ulaya wanaogopa kwenda Kongo, na wakaguzi wetu wamekwenda Kongo bila tatizo lolote. Na nakumbuka pia Haiti kulikuwa na kipindupindu kikali sana wakati fulani, wakaguzi wameweza kwenda sehemu hizo. Kwa hiyo hizo changamoto za maradhi na usalama ni changamoto ambazo tumezichukua katika kazi zetu na tumekwenda nazo, na hilo kwa kweli limetupa sifa sisi, kwa sababu yale maeneo ambayo wenzetu walikuwa wakiogopa ogopa, wakaguzi wetu wameweza kwenda bila tatizo lolote. Kwa hiyo changamoto ni hizo mbili nafikiri, kwenda katika maeneo ambayo yana athari za ugonjwa au za usalama kwa wakaguzi wetu, na wamekwenda. Na kuna wakati imebidi tu watoe wakaguzi wetu kwa ugonjwa kwa evacuation ya ndege, lakini hilo halikuzuia kuendelea na ukaguzi. Mgonjwa alikuwa anarudishwa anapata matibabu, lakini wenzake walikuwa wanaendelea na kazi zetu. Kwa changamoto kubwa ilikuwa ni hizo mbili tu.